بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1439, katika darsa kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika darsa iliyopita babu min ashirki lubsu alhalqati walkhayt wa nahwihima liraf'i albala au daf'ihi, mlango ambao wazungumzia kuwa ni katika shirk kwa mtu kuvaa uzi au bangili au chochote kile ambacho huzunguka katika mkono wake au shingo yake kwa ajili ya kumuondolea balaa ambayo imemsibu au kuizuia balaa isimpate. Tukasoma dalili ya Qur'an aliyoitaja katika mlango huu, na leo biidhnillah ta'ala tuendelea mbele katika orodha ya dalili alizozitaja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah katika mlango huu. Qala rahimahullah: عن عمران بن حصين رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا في يده حلقة من صفر، فقال: ما هذه؟ قال: من الواهنة. فقال: انزعها فإنها لا تزيدك إلا وهنا، فإنك لو مت وهي عليك ما أفلحت أبدا. رواه أحمد بسند لا بأس به، والحديث ضعيف. رواه الإمام أحمد من طريق المبارك ابن فضالة عن الحسن عن عمران، والمبارك هذا فيه ضعف، وقد عنعن وهو مدلس. والحسن نص جماعة من الحفاظ أنه لم يسمع من عمران ابن حصين رضي الله عنه، ومنهم ابن المديني والقطان وأحمد وغيرهم. فهاتان علتان، حديث إن علة mbili. Ya kwanza ni al-Mubarak ibn Fadala fihi dha'f, na ya pili Al-Hasan hakupokea kutoka kwa Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu, falhadithu dha'if. Baada ya kubainisha hali ya hadithi hii, tuendelea kusoma yale aliyoandika Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala. قوله عن عمران ابن حصين. عمران هو عمران بن حصين ابن عبيد ابن خلف الخزاعي، صحابي ابن صحابي. عمران ni sahaba na baba yake mzazi pia ni sahaba. Aslama ama Khaybar, alisilimu katika mwaka wa Khaybar. ومات سنة 52 من الهجرة بالبصرة، alifariki mwaka wa 52 baada ya hijra katika mji wa Basra.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا في يده حلقة من صفر. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona bwana mmoja amevaa bangili ya kile chuma, kwa sababu si katika jambo limezoeleka kwa mwanamume kuvaa kitu kama hiki, na ni jambo ambalo likifanywa na watu wa jahiliya. Kwa jambo kama hili hufanywa kwa sababu kuna itikadi fulani walikuwa nayo. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ma hadhihi, istifhamu inkar, nini sasa hiyo wavaa? Kama kumkemea kwa kile kitendo cha kuvaa ile bangili. Qala min alwahina huwa naw'un min almaradhi yusibu alyad, ni aina ya maradhi ambayo hupata mkono. Kama hivi leo utaona watu wakivaa bangili ya nuhasi, ile brass, kisha akiambiwa sema hii ni rheumatism, maradhi yale, yani kuna kama udhaifu fulani katika mishipa yake, kwa hivyo akivaa ile yamsaidia. Na ukweli wa mambo, lau kama utakwenda kuuliza madaktari kuna mfungamano gani baina ya hiki chuma akikivaa mkononi na huyu kutibu maradhi yake yale anayoyataja, watakwambia hamna kitu kama hicho, hakuna alaka yoyote baina hii na hii, bali ni itikadi tu fulani watu waliokuwa nayo wakavaa. Hivyo huyu pia akasema min alwahina wa huwa naw'un min almarad yusibu alyad, faqala nzi'ha itraha, والنزع هو الجذب بقوة, yani itoe tena, itoe kwa nguvu haraka sana, toa kwenye mkono wako. Fa innaha la taziduka illa wahnan, iko chuma ulichokivaa mkononi hakikuzidishi wewe isipokuwa wahnan, ay dha'fan, udhaifu juu ya udhaifu uliokuwa nao. Fa innaka law mutta wa hiya alayka ma aflahta abadan, na lau kama utafariki wewe na hicho chuma kipo mkononi mwako, ma aflahta. Walfalahu huwa alfawzu wadhafru wassaada, falah ni kule mtu kufaulu, kupata saada. Amwambia wewe usingefaulu abadan ukifariki na hiki chuma kiko mkononi mwako. المعنى الإجمالي للحديث. قال الشيخ الفوزان حفظه الله: يذكر لنا عمران بن حصين رضي الله عنهما موقفا من مواقف رسول الله صلى الله عليه وسلم في محاربة الشرك وتخليص الناس منه. عمران بن حصين رضي الله عنهما atutajia moja katika matukio Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo alipigania na kupiga vita shirki na kuwanasua watu kutokamana na shirki. Dhalika almawqif, tukio hilo na jambo hilo lililotokea, annahu absara rajulan labisan halqatan masnu'atan min as-sufri, alimuona bwana mmoja amevaa katika mkono wake bangili imetengezwa na ile kama brasi, chuma, aina ya chuma ambayo leo watu wavaa, wengine wavaa ni kopa, wengine wavaa, kila mmoja na vituko vyake, wengine wavaa silver, wengine wavaa mabangili yale ambayo ni spare ya gari ile ishangolewa pale waivaa. Kwa nini wavaa? Asema nataka kumpiga mtu, hii ya kupigana hii. Yaani sisi tuishi maisha yetu kupigana. Wewe ushaketi, wewe wafikiria shari tu katika maisha yako, wafikiria uvae mijibangili mikubwa Ukishikwa upande huu ambiwa ifaa, sema hii kwa ajili ya kupigana tu. Sasa maisha gani waishi? Uenda sehemu gani wewe mpaka uhitajika upigane pigane na watu? Alafu hakuna kingine isipokuwa kuvaa mijibangili. Na tangu uvae hiyo bangili ulipigana mara ngapi? Wanavyodai wao, sema upigana. Yaani utafikiri watu waishi katika tamthilia, hawaishi katika maisha ya kisasa. Hivi leo katika maisha tunaoishi, mtu kweli afikiria mambo ya kipuzi kama haya. Sallallahu alaihi wasallam. Na alovaa mkononi ni spare ya gari. Kuna ile ringi fulani inapatikana kwenye gari, utamwona kaivaa mkononi. Eti lolote likitokea iweka vizuri. Allahu musta'an. Haijuzu kuvaa hata kwa ajili ya kupigana, pia haijuzu kuvaa. Fasalahu anil hamil lahu ala lubsiha. Mtume sallama akamuuliza yule bwana, ni kipi kilichokupelekea wewe kuvaa? Faajaba ar-rajulu annahu labisaha lita'simahu min al-alam. Yule bwana akasema, mmevaa kwa sababu hiki nilichokivaa chanihifadhi mimi na kuniondolea maumivu ninayoyapata kutokana na maradhi. Faamarahu bilmubadarati bitarhiha, akamwamrisha akimbilie katika kukivua kile chuma akitupe. Wa akhbarahu annaha la tanfa'uhu bal tadhurruhu, kisha akampa habari kuwa hiki hakikunufaishi wewe bali kitakudhuru. Wa annaha tazidu ad-daa alladhi lubisat min ajlihi, badala ya kukupunguzia maradhi kitakuzidishia maradhi yale ambayo kwa ajili yake umevaa ikusaidie, maradhi yatakuzidia. Wa a'zamu min dhalika law istamarrat alayhi ila alwafati hurima alfalaha fi alakhirati aidan, yarhamka Allah. Na jambo kubwa zaidi ni kuwa lau kama ataendelea akiwa amevaa kile alichokivaa mkononi akafikiwa na mauti, basi itakuwa ni sababu ya yeye kukosa kufaulu kesho akhira pia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Munasabatu alhadithi lilbab, munasaba wa hii hadithi kutajwa katika mlango huu, annahu yadullu ala alman'i min lubsi alhalqati lidaf'i albala, ni dalili ya kukatazwa kuvaa chochote kile kinachozunguka mkono au shingo ili kuzuia balaa. Lianna dhalika min ash-shirki al-munafi lilfalah, kwa sababu kitendo hicho ni katika shirk ambayo ni kinyume na kufaulu. Ma yustafadu min alhadith, katika fawaid za hadithi hii, awalan أن لبس الحلقة وغيرها للاعتصام بها من الأمراض من الشرك. Kuvaa bangili au chochote kile kwa ajili ya kujihifadhi kutokamana na maradhi ni katika shirk. Na hapa kuna faida muhimu sana, pendelea nitaje katika hukumu ya mtu kuvaa hizi nyuzi au kufunga hizi nyuzi na bangili kama wanavyoziita. Sababu yenyewe yafungamana na asbab, faida yenyewe yafungamana na asbab. Al-asbabu qismani, sababu ambazo mtu huzichukulia katika kujiondolea maradhi ama kumpunguzia maumivu au kumzuilia kutokamana na jambo fulani ziko kwa namna mbili. Asbabun urifat bishar'i wa hiya shar'iyya, kuna asbab ambazo zimejulikana kupitia sheria, asbab shar'iyya. Kama kwa mfano, twafahamu kuwa mtu akipatwa na maradhi akifanyiwa ruqya ni sababu ya yeye kupata nini? Utulivu, au pengine yale maradhi yamuondokee.
Na hii ni kwa dalili za kisheria. Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Na kwa hadithi nyingi zilizokuja kutoka kwa Mtume sallam katika kuhimiza jambo hili la kutumia ruqya, kama wale masahaba ambao walimfanyia ruqya yule bwana kwa kutumia suratu Al-Fatiha. Kwa hii ni sababu imejulikana kisheria, asbabun urifat bishara wa hiya shar'iyya, wa asbabun urifat bitajruba, na kuna asbab zimefahamika na kujulikana kwa tajruba. Wa hiya alqadariyya, zaitwa asbab qadariyya. فالأسباب القدرية هي التي عرفت بالتجربة. أسباب قدرية ni zile ambazo zajulikana kwa tajruba, kwa uzoefu, kwa experience. Kama kwa mfano mtu akiumwa na kichwa yuana tembe ya nini? Ya Panadol. Hii ni sababu yajulikana kwa kuwa watu wamejaribu ile dawa wakajua hii dawa ina mafungamano na kile anachohisi yule mwanadamu, kwa hivyo akila ni sababu ya kumuondolea yeye kile anachohisi katika kichwa chake. Ni kitu kiko sawa kabisa. Na hapa kuna umuhimu wa kulifahamu hili, kwa sababu wenye kwenda kwa waganga na wachawi huwa wakwambia mbona wewe wala Panadol, kwani ile Panadol nini? Ile ni asbab qadariya ambayo zimejulikana kwa tajruba. Tena kwa sharti lingine, wakana atharuha dhahiran, iwe athari yake iko wazi. Nini maana ya atharuha dhahiran? An takuna hunaka alaqatun baina hadha wa hadha, kuwe kuna alaka baina ile sababu na kile ambacho atakukitibu. Kwa mfano, mtu akachukua tembe hii ya Panadol akala, kichwa chake kikatulizana. Ukiwauliza madaktari watakueleza mafungamano ya kile kichwa kutulia na ile dawa aliyoingiza. Ile dawa ina kitu fulani fulani fulani, kikiingia katika kiwiliwili hufanya kazi fulani mpaka ikawa ni sababu ya kufanya nini, ya kusababisha kile kichwa kuacha kuuma. Unifahamu vizuri? Tayeb. Falau tadawa an-nasu ala amali shay'in laysa lahu atharun dhahir. Kwa mfano watu wakawa wafanyiana dawa kwa kitu ambacho hakiko dhahir athari yake, walaysa min al-asbab ash-shar'iyya, wala si katika asbab shar'iyya kama mfano wa ruqya, fala yu'addu dhalika sababan qadariyan. Kwa hivyo hii haitahesabiwa kuwa ni sabab qadariyan, bal huwa min tazyin ash-shaytani lahum, bali ni katika kuwapambia shaytan kazi yao. Kwa mfano, kuna kitu ambacho nafikiri mshasikia chaitwa pranic healing. Aita pranic healing. Mshasikia hii? Labda baadhi yenu mshasikia kitu chaitwa pranic healing. Pranic healing mara nyingi wa wale watu wanaofanya martial arts, hizi michezo ambayo ni martial arts, ama wengine ambao hawafanyi pia, wafanya matibabu kama haya kama wanavyodai. Matibabu yenyewe hakugusi yule mtu, wewe wakaa mbali, kisha yeye wafanya mambo yake, chezesha ule mkono wake, kisha ana bakuli lake na maji ya chumvi pale, eti yaondoondoa yale maradhi, kisha afutafuta ati ya kwenye lile bakuli, kisha ile bakuli limwage mbali chooni, mtu akikanyaga tu hapa maradhi yote yako hapa. Kuna alaka gani baina ya wewe umesimama huku na yule mtu amesimama kule, ukavutafuta yale maradhi kwenye hewa ukayavuta ukayatia ndani ya hiyo bakuli? Kuna alaka gani pahapa dhahira? Si sababu ya kisheria mwanzo. Pili, pia si sababu qadariyan. Kwa sababu gani? Hakuna alaka ambayo iko dhahir baina ya hapa na pale, isipokuwa ni katika shetani kumpambia mtu lile jambo. Lakini لو علم أن بعض الأمراض ينفع بها ربط خيط في عرق مثلا، lakini ikijulikana kwa mfano baadhi ya maradhi, mshipa fulani ukifungwa na uzi ukizuiliwa, Ni sababu ambayo yaweza kuleta ilaji. Kwa mfano kajulikana hivyo, ma'a wujudi alaqa bainahuma, na kuna alaka kweli baina ya kile kitendo na kule kupata ile tiba yale maradhi, ni alaka yajulikana, hii ni alaka. Kwa mfano madaktari sio huu mshipa fulani ndio sababisha yote. Sasa huu ukizuiliwa, ukifungwa huu, itakuwa ni sababu ya kupunguza ile maumivu, wala si itikadi fulani na fulani, la, kuna alaka dhahira. Fa innahu laysa bimuharram, katika hali kama hii haitakuwa ni haramu, kwa sababu ni alaka yaonekana iko wazi na yajulikana kwa tajruba, wala sio kujivalia valia uzi. Hakuna alaka yoyote baina ya huku na kule. Lakini law rubita min alhumma, kwa mfano mtu akaumwa na nyoka, akaumwa na nge scorpion, au akaumwa na tandu, mara mwana anajifunga funga uzi, ukusaidie na nini? Huo uzi utakusaidia na nini? Fa innahu laysa hunaka atharun dhahirun bainahuma, hakuna athari ya dhahir baina ya vitu viwili. Fala yajuzu hatta walau nafaa, haijuzu hata ikiwa itamnufaisha yule mtu. Fa innahu la yu'tamadu ala hadha, haitegemewi hii tiba kama hii. Li'annahu min tazyin ash-shaytan, kwa sababu ni katika shetani kumpambia mtu lile jambo. Fa innahu qad yujadu alamun min al-alami bisababi anna ash-shaytan yankhas, wakati mwingine kuweza kupatikana maumivu kwa sababu ile shetani ndio yuko pale akufinya na kusababisha nini? Maumivu. Falamma yaf'aluna hadha al-amr al-mubtada' kalkhayt yakuffu sharrahu, watu wakifanya hili jambo la bid'a na uzushi au la shirki kama hili, shetani naye yomwacha asihisi tena yale maumivu. Fayadhunnu an-nasu anna hadha bisababi ta'liq al-khayt mathalan, watu wakadhania kwa aini kwa sababu mfunga uzi ndio maana, kumbe shetani awachezea. Kwa hivyo kuna umuhimu hapa kufahamika kuwa sababu ziko aina ngapi? Mbili, shar'ia na qadaria. Shar'ia zimejulikana kupitia nini? Sheria. Na qadaria zimejulikana kwa tajruba, lakini kwa sharti kuwe kuna mafungamano baina ya kile unachokifanya na pale unapotaka kufanya nini? Kupatibu. Tuelewana hapa vizuri? Hili ni jambo muhimu sana lifahamike. Kwa hivyo umeelewa wakati gani kuvaa ule uzi na nini huwa nini? Ni shirk, imma asghar, ikiwa itakidi ni sababu, kwa sababu si sababu, hakuna alaka dhahir baina hivi vitu viwili, au akiitakidi kuwa kile alichokivaa ndiyo kinachomnufaisha au kumdhuru, hapa atakuwa ameingia kwenye shirk akbar, waliyadhu billah. Thania, النهي عن التداوي بالحرام, makatazo kutokamana na kutafuta dawa kwa kupitia kilichokuwa haramu. Na hii pia ni jawabu kwa wale wanaosema kuwa marungi ni dawa ya sukari, marungi dawa ya pumu, marungi dawa sijui ya vitu gani. Yaani hao madaktari wote wapata tabu kujua dawa ya sukari, kumbe walaji marungi waijua. Uongo mtupu. Na hata kama ingelikuwa dawa, maadamu ni haramu, yale madhara yanayopatikana ndani yake yatakuwa ni makubwa zaidi kuliko faida inayopatikana ndani yake. Kwa hivyo itabakia bado nini? Ni haramu. Thalithan, inkaru almunkari wa ta'limu aljahil, kukataza munkar na kumfundisha asiyejua. Mtume sallam ameukataza munkar kisha akamfundisha yule sahaba. Rabi'an, dararu shirki fi dunya wal akhirah, madhara ya ushirikina hapa duniani na kesho akhira. Na utamsikia mtu hapa, sisi tuzungumza swala hili la kuwa haifai, basi tu kwa sababu alizungumza ni Muhammad Abdul Wahhab, aliyesherehesha ni Fauzan, atatoka aseme yafaa kuvaa. Kwa faida gani baba? Wawapeleka watu katika kuvaa nyuzi kwa faida gani wewe?
Wakawa watakuamrisha wewe kumwelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, Mtume sallama aliambiwa awaambie kufaru Quraish, qul afa ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun, mwataka kunielekeza mimi kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, enyi mijinga, ayuhal jahilun. Yoyote atakayekuelekeza kwenye kuelekea kwenye makaburi uombe maiti, hilo laingia jitu hilo katika hawa ayuhal jahilun, hata akawa yuwasoma kiasi gani. Yoyote atakayekuelekeza wewe katika kuvaa nyuzi, sijui kuvaa nini, vituko kama hivi, aingia hapa ayuhal jahilun, hata akavaa kilemba juu ya kichwa kama ngoma, haimsaidii chochote, aingia katika ayuhal jahilun. Kwa hivyo chunga isije mtu kwa ajili ya kupinga tu antavaa, endelea, ma aflahta abadan, kifa katika hali kama hiyo faulu, waliyadhu billah. Istifsalu almufti wa i'tibaru almaqasid, yule anayetaka kutoa fatwa, kutaka tafsili ya mambo, ubainifu, apambanuliwe lile jambo na pia kuzingatia malengo. Kwa nini umefanya hivi? Mtume salama anataka kujua kwa nini umefanya hivi. Yule mtu mwenyewe akabainisha ile sababu. Alipojua ile sababu ndio akatoa nini? Fatwa. Kwa mwanzo uliza kwa nini umefanya jambo fulani. Akishakueleza sasa ushaelewa, hapo ndio utajua kile utakachokieleza. Sadisan, anna ash-shirka al-asghara akbaru al-kaba'ir. Shirki ndogo ni katika madhambi makubwa. Kwa mtu asisikie ito shirki ndogo akafikiria ni dhambi ndogo, bali ni katika madhambi makubwa sana. Sabian, anna ash-shirka la yu'dharu fihi biljahli, kuwa shirk mtu hapewi udhuru wa ujinga. Na hapa pia nitaeleza tafsiri. Wacha tumalize hii faida ya 8 kisha nitarudia tena hapo. التغليظ في الإنكار على من فعل شيئا من الشرك لأجل التنفير منه, kutumia ukali katika kukataza au kumkataza yule ambaye ametumbukia katika chochote kile miongoni mwa mambo ambayo ni katika shirki, ili akimbie na kujiweka mbali na shirki. Hapa tunaona Mtume salama ametumia maneno makali, inzi'ha, yani itoe kwa nguvu. Hakutumia njia ya upole katika hali kama hii. Kwa nini? Ili yule mtu ajue ukubwa wa kile kitendo alichokifanya, ajiepushe nacho. Katika masala ya kuwa anna ashirka la yu'dharu fihi biljahl, kuna maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi katika suala hili yasema, hadha fihi nadhar. Kusema maneno kama haya fihi nadhar, bimaana jambo lina makosa. Kwa kusema kuwa moja kwa moja kuwa shirki mtu apewe udhuru wa ujinga, moja kwa moja ingizo kuwa ni mushrik, fihi nadhar. Kisha akasema lianna qawluhu sallallahu alayhi wasallam law mutta wa hiya alayka ma aflahta abadan laysa bisarihin annahu law mata qabla alilmi. Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia yule bwana, lau kama utafariki ikiwa hiyo bangili iko katika mkono wako, basi usingefaulu abadan. Haiko wazi kuwa lau kama angekufa kabla ya kufikiwa na ilmu. Bal dhahiruhu ay ba'da an alimta wa umirta binaz'iha. Dhahiri ya hadithi ni kuwa baada ya kuwa ushaamrishwa kuivua, kuitupa, ushaamrishwa na kukatazwa, ukiendelea hapo ndio hautafaulu abadan. Sema hiyo ndio iko wazi katika maana ya hadithi hii. Kisha akasema wa hadhihi almas'ala tahtaju ila tafsil, mas'ala haya yahitaji ubainifu zaidi, kupambanuliwa zaidi. Na hapa pasikilize vizuri, ni muhimu sana pafahamike. Fanaqulu, sema twasema, aljahlu naw'ani, ujinga uko kwa namna ngapi? Mbili.
Ujinga uko namna mbili: jahlun yu'dharu fihi al-insan wa jahlun la yu'dharu fihi. Kuna ujinga ambao mtu akiwa nao atapewa udhuru, na kuna ujinga ambao mtu akiwa nao hapewi udhuru. Bimaana mtu aweza kufanya kitendo cha kufra ama kutamka maneno ya kufra, kabla ya kumhukumia mwanzo ataangaliwa aangukia katika ujinga gani. Sema huyu hajui, ni mjinga. Ataangaliwa aangukia katika ujinga gani. Kuna ujinga ambao wakubaliwa kuwa ni udhuru na kuna ujinga ambao haukubaliwi kuwa ni udhuru. Fama kana nashian an tafritin, ule ujinga ambao watokamana na mtu kufanya upungufu mwenyewe, wa ihmalin ma'a qiyam almuqtadi litaallum, akazembea pamoja na kuwa yuwaweza kwenda kutafuta ilmu, muktadha wa yeye kusoma umesimama. Kama kwa mfano mtu aishi katika sehemu ambayo tauhidi yasomeshwa, wanaovioni wapo, kisha juu yake yeye kazi yake mimi sina time ya kuwasikiliza wale, akawa yeye mwenyewe afanya upungufu wa kutotafuta ilmu, fa innahu la yu'dharu fihi, huyu hapewi udhuru wa ujinga. Eti kwa sababu wale mawahabi wale mimi sisikilizi, mimi sitaki mimi. Huu ni uzembe wa hali ya juu. Watu wasomeshwe tauhid, wafundishwe kuwa hii ni shirk, hii ni tauhid, hii ni bid'a, hii ni sunna, kisha bado yasema mimi sitaki kwenda kusikiliza wala sitaki kusoma. Kwa hivyo kukatokamana ule ujinga wake na upungufu wake yeye mwenyewe, arhamkallah, huyu hapewi udhuru. Sawaun fil kufri au fil maasi, iwe sawa ni katika ukafiri kufru au maasi. Wama kana nashian an khilafi dhalika, na kile ule ujinga unaotokamana kinyume cha hivi, ay innahu lam yuhmil wa lam yufarrit, sio kuwa ni upungufu wake wala haukuzembea. Walam yaqum almuqtadi litaallumi, yani hakuna njia ambayo ismu muktadha wa yeye kutafuta ilmu na kusoma. Bi an kana lam yatra ala balihi anna hadha shay'a haramun, kwa mfano haijaingia hata kwenye akili yake siku moja kuwa kitendo fulani ni haramu. Fa innahu yu'dharu fihi, huyo atapewa udhuru katika hili. Fa in kana muntasiban ila alislam, ikiwa ajinasibisha na Uislamu na afanye jambo ambalo ni shirki au ni kufuru bila yeye kufanya nini kujua, na yuko mahali ambapo hawezi kujua, lam yadhurruhu, jambo kama hili halitamdhuru. Wa in kana muntasiban ila al-kufri, na ikiwa ajinasibisha na ukafiri, kwa mfano aishi sehemu ambayo Uislamu haujafika, aishi katika kufur, lakini katika sehemu ambayo dawa ya Uislamu haikumfikia, fahuwa kafirun fi dunya, atakuwa ni kafiri hapa duniani. Lakin fil akhirati amruhu ila Allah ala alqawl arrajih yumtahanu, lakini kesho akhira amri yake iko kwa Allah, na kwa qaul arrajih atapewa mtihani kesho akhira na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in ata'a dakhala aljanna wa in asa dakhala an-nar, akitii katika ule mtihani ataingia peponi, akikataa kutii ataingizwa motoni. Fa'ala hadha man nashaa bibadiyatin ba'idatin laysa indahu ulama, kwa mfano mtu akaketi katika badia, sehemu za mbali kabisa na watu, mashambani kule, hakuna wanaovioni wala watu wa kumwelimisha. Walam yakhtur bibalihi anna hadha shay'a haram, wala haijapita katika akili yake kuwa kile kitendo anachokifanya fulani ni haramu, au anna hadha shay wajib, au jambo fulani ni wajib, fahuwa yu'dharu. Katika hali kama hii atapewa nini? Udhuru. Na yataka tufahamu kuwa hapa tuzungumzia al-udhru biljahli, udhuru kwa ujinga. Mtu aweza kusema na hapa kwetu si tauhidi yafundishwa. Sasa yule ambaye wafanya jambo lolote ambalo kwa mfano ni shirki, akidhania kuwa sio shirki, situmwite mshirikina. La, al-udhru biljahl ni mmojawapo wa vizuizi Vya kumkufurisha mtu. Lakini si udhuru biljahl peke yake, kuna mengine, kuna vitu vingine ambavyo ni mawani wa kutomkufurisha mtu, kama kwa mfano at-ta'wil al-fasid, akawa atafsiriwa kwa mfano hadithi ama aya sivyo, yeye waona na dalili lakini atafsiriwa sivyo, kwa hiyo huyo yeye waona iwategemea dalili. Au kukawa na sababu kama vile furaha kwa mfano ya kupita mipaka mpaka ikamfanya atamke mtu kalima ambayo ni ya kufur, kama kwa mfano hadithi ya tauba, lallahu afrahu bitaubati ahadikum. Mtume sana akaeleza kuhusu yule bwana aliyekwenda katika jangwa akapoteza ngamia wake ambaye juu yake kuna chakula, kuna kila kitu, akaenda chini ya mti akalala, asubiri nini? Mauti, subiri mauti yake. Mara akiamka amuona ngamia wake amerudi. Mtume sallam asema faqala dha rajul alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, Allahumma anta abdi wa ana, qala akhtaa min shiddati alfarah, kwa furaha aliyokuwa nayo mpaka akakosea, akamwambia Mola wake, ya Rabbi, wewe ni mja wangu na mimi ni Mola wako. Yani akakosea kwa ile furaha aliyokuwa nayo. Allah ana furaha zaidi kwa tauba ya mmoja wenu kuliko huyu. Sasa tunaona hapa kuwa huyu mtu hakuhukumiwa kuwa amekufuru kwa sababu lile tamko alilotamka hakulikusudia, bali ile furaha imepita mipaka mpaka akajisahau. Na kuna nyingine kuna mlango wake ambao huzungumziwa. Kwa mtu asing'ang'ane tu hapa kwa udhuru bil jahl, watu wakaanza kuzozana udhuru bil jahl, udhuru bil jahl. Wengi katika khawarij wafikiria ni hapa peke yake ndio mtu paka kuitwa nini amekufuru. Kuna mambo mengi sana yaangaliwa kuliko hivyo. Sasa ujinga wa baadhi ya watu wanshikamana humu tu peke yake. Ndio maana ukiona watu wazozana masala inakuwa dhajja, العذر بالجهل ama kuna udhur biljahl. Sasa ulama ikhtalafu fi hadhihi almas'ala, na sio masala ambayo yapelekea watu kupoteza kusema fulani dhal au kadha, la. Hapa tunaona kauli ya Sheikh Ibn Uthaymeen tofauti na Sheikh Al-Fawzan. Sheikh Al-Fawzan anasema anna ash-shirka la yu'dharu fihi biljahl, lakini Sheikh Ibn Uthaymeen akatoa tafsiri katika masala haya, na wote ni wanaovyuoni wa sunna. Allahu musta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.